Toboa. Nani? 20.
Malango ya chuo kikuu cha Nairobi yanabakia na kufuli baada ya chuo hicho kufungwa pale wanafunzi walipozusha ghasia wiki iliyopita. Na kufuatia kizungumkuti kilichozuka uongozi wa chuo hicho ukishindwa kuwatambua wale waliohusika, Wizara ya Elimu sasa imeamuru vyuo vyote vikuu nchini kuweka mitambo ya biometric katika miezi 4 ijayo. Mitambo hii itawezesha vyuo hivyo kuweka maelezo yote ya wanafunzi kwa mfumo wa kidijitali ili kuwezesha kuwatambua majina yao, kozi wanazofanya na hata wanakoishi.
Perhaps bring us up to speed.
Hatua hii imeafikiwa baada ya wakuu wa chuo hicho kukutana na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery, mwenzake wa elimu Fred Matiang'i na maafisa wengine kutathmini kilichopelekea machafuko hayo chuoni humo.
We are happy and we are satisfied with the leadership of the university, and we do not have a reason why we should actually interfere. And that's why you can see we were respectful enough ourselves. We came to consult with the leaders of the university.
Hapo jana polisi walivamia mabweni ya chuo hicho ambapo walipata mavazi rasmi ya polisi na kampuni za kibinafsi za ulinzi, mapanga, visu vilivyokuwa na damu iliyoganda na hata mashine za kutengeneza pesa bandia katika operesheni ya masaa 6. Mwenyekiti wa NACADA John Mututho mapema wiki iliyopita alidai kuwa magenge ya wanafunzi yalikuwa yanatumia chuo hicho kufanya vitendo vya uhalifu.
I have the telephone numbers, I have the room numbers, which I've given before. I'll give another copy to him in presence of his bosses, so that he also sees that I'm not just kidding.
Polisi bado wanaendelea na uchunguzi ili kuwatambua wahusika wakuu, huku uongozi wa chuo hicho ukitarajiwa kuwasilisha ripoti kwa Wizara ya Elimu. Victor Kenani, Citizen Nipashe.